Naam. Moja kwa moja basi ni wakati wa Vijimambo, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo, ambapo ni tabia chwara zaidi, tabia ambayo baadhi yetu tunayo na si tabia nzuri. Angalikuwa niwe kwenye viatu vya huyu ingekuwaje? Wacha basi nikueleze. Unapata mama ama baba, lakini sana sana mama ambaye ana mtoto anamtunza, ambaye si mtoto wake biologically, kwamba labda ni mtoto ambaye alipata baba naye, maana kuna watu ambaye anaoa mke na labda alipata mtoto mbeleni, ama vile vile pia mama huyu mtoto ama baba huyu mtoto aliaga. Kwa hivyo basi anaenda kulea mtoto ambaye si wake. Kwa hivyo unapata ana mistreat huyo mtoto. Kama amefika mahali labda mmetofautiana na baba huyo mtoto ama whichever, ama mwingine unapata ni dada amebaki pale, na kwa sababu walikosana na baba huyu mtoto anaamua kumalizia hasira kwa huyu mtoto. Ni tabia gani hii? Swali ni je, huyu mtoto ambaye unamtesa amekukosea? Amefanya crime gani? Ameua nani? Amefanya nini? Unafika mahali ulipata ujauzito, labda ukiwa msichana mdogo huko uko tayari kuolewa, lakini nani alikupeleka kwa vitendo vya walioana na hujaolewa? Unafika mahali kwa hivyo kwa sababu ulipata ujauzito nikafanywa kacha shule, kwa hivyo unasikia kumchukia huyu mtoto. Kwa nini? Alikosa? Ana hatia gani? Mbele za Mungu kabisa amekosea nini? Kwa hivyo ni tabia chwara sana kufika mahali unamtesa mtoto kwa kosa ambalo halijui, kwa kitu ambacho haelewi. Eti kwa sababu baba yake sijui alifanya nini, unakasirikia mtoto. Mtoto anakosa gani? Hiyo ni kujuze ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo, la sivyo itakuja kupeleka mahali ambapo si pazuri. Tabia chwara zaidi. Kwenye Vijimambo tunasema ishindwe riswa. Na iwapo basi unasikiza kwenye radio, make sure umesubscribe kwenye channel hii Victor Mandala Vijimambo, alafu usubscribe pale. Na wale ambao wanatazama kwenye video, chini ya video hii unapata neno subscribe, click hiyo, alafu notification bell, na bila shaka utakuwa umesubscribe pale for more information, au sio? Mungu akutende wema, make sure umesubscribe. Na hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, achana nayo.